Is Women Matters with Lilian Mwasha. Women Matters ndio habari ya mjini. Tunakupenda sana na tuko hapa kwa sababu wewe upo. Women Matters ni kipindi kinachokujia kwako kila Jumamosi hapa hapa ndani ya Wasafi TV. Tunajulikana, tunaonekana kupitia DSTV, kupitia Star Times na vile vile Azam TV. Women Matters iko na inafanyika Moyo Kitchen and Bar iliyoko Masaki. Masaki ni sehemu nzuri sana. Ndani ya Women Matters siku ya leo tuna mambo mengi sana ya kuongea, tuna vitu vingi sana tunataka kuongelesha. Nataka tu nikueleze niko na watu gani katika meza. Upande wangu wa kulia niko na mzee rafiki, baba mshikaji, namuitaga Baba Chanja, namuitaga darling sweetheart, si mwingine anavyoniangalia sasa hivi maneno. Anaitwa Onni Sigalla. How are you baba?
Ah, ni mzima tu. Mambo ya Kiingereza kidogo niweke pembeni.
Mzima kabisa. Lakini unakijua hivi, kwa nini unashika Kiingereza? Yaani kuna watu hakipendi Kiingereza huyu.
Hachukii. Hachukii Kiingereza.
Wewe kwa nini unakipenda Kiingereza?
Ah, mwenzangu Matawi. Kimenipa Matawi.
Matawi, unasahau kama Waingereza waliwatawala.
Ah, sasa usiende huko Duli.
Mbona unakuwa kwa nini unapenda kujipendekeza?
Ah ah.
Kwa mara ya kwanza Duli, leo nimegundua una akili.
Kwa nini unajipendekeza kwenye lugha?
Leo nimegundua una akili.
Lugha yako ni nzuri.
Mama
Unamwonyesha nani
Ushalitafuta.
Yala.
Kwani unalipwa bei
Mmelitafuta
Basi yameisha.
gani?
Yameisha Duli, naomba utulie. Hey, jamani. Kwa hiyo nyie hampendi Kiingereza? Twende mbele turudi nyuma, hampendi Kiingereza?
Mimi mwenyewe kwanza kujua Kiingereza sijui.
Ngoja nitakuongelesha. Zamu yako haijafika Duli.
Kwa nini nimeze ulimi? Na lugha yangu naifahamu vizuri. Kwa nini nianze kwanza kumeza meza ulimi?
Jamani.
Lakini jamani si kina hadhi. Twende mbele.
Kiingereza kufahamu
Kwa Kiswahili hakina hadhi,
Kina Kiswahili kina hadhi sana
sawa, basi
Sasa
na ni kizuri sana.
ongea Kiswahili. Sawa, sasa
tufanye hivi basi, tufanye hivi kitu rahisi sana.
Lakini vile vile sasa hivi
Kubaliane show ya leo tupige Kiingereza mwanzo mwisho.
Kiingereza tu.
Thank you. Twende. Na nimependa.
Mzee Oni umeataka.
Kameza ulimi hapa.
kameza ulimi.
Umeataka mzee Oni.
Ah, wapi?
Because Mr. Onni Sigalla said this show must be done in English.
Kia kazi.
So here I am with Mr. Dully Sykes on my left.
Pambana.
Hi, Dully.
Hello, how are you?
I'm very good. How you doing?
Oh, alhamdulillah.
Huyo ndio mtoto wa huyo ndio Dully Sykes, mtoto wa Kariakoo.
Hivi Dully, twende mbele turudi nyuma. Kizungu unajua?
Sijui.
Okay, kwa tusiendelee sana.
Never been in school, by the way.
Wow, but you're good.
A little bit.
Haya.
Tusiende sana, atakuja kunizidi.
Sende sasa kuzidi.
Upande wangu wa kulia ni naye Anti Sadaka, shoga yangu, mama yangu mpenzi Sadaka, mambo vipi anti yangu?
Mambo poa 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 sana.
Poa sana. Uko salama?
Niko salama alhamdulillah.
Amen, amen.
Mashallah.
Upande wangu wa kushoto ninaendelea na kipindi jamani, this is just an introduction. Niko na dada yangu, rafiki yangu anaitwa Devota Kimei.
Ya, mambo poa kabisa kabisa kabisa, yaani hapa ndo nyumbani.
Devota, mambo vipi? Mzima. Karibu Women Matters. Umeelewa eh?
Eh,
Tumekuona, tumefurahi. Jina lako la pili kidogo lina nani?
asante sana. Na
Lina hela.
Lina uzito.
Lina uzito. Wewe umesikia Devota Kimei, I'm like, okay, today I'm going to have some lunch.
usijali, asante sana.
Karibu sana. Of course, upande wangu wa kushoto niko na mtu wangu wa karibu sana. Huyu mtu bwana, mimi nilikutana naye muda mrefu sana. Yaani ni mshikaji kupitiliza. Anaitwa Dully Sykes.
Maisha ya mashaka.
Moto.
Maisha ya mashaka.
Charo bastola.
Nipe kitu.
Ukikosea tu kapuliza.
Dully, nipe kitu. Kuna
Dully, kuna kitu wewe unasemaga sijui nini unamalizia rororoke, unasemaga maneno gani yale?
mimi hapo hicho yani miaka 20 iliyopita.
Okay.
What's that?
That's my sign.
Ah, okay.
Yeah. Mimi si msanii bwana. Sign yangu hiyo.
Kwa hiyo haimaanishi chochote.
Ukisikia hiyo ujue ni Dully Sykes.
Ni Dully Sykes. Ah, okay.
Yes.
Basi nilidhani kuna neno unalisema. Sasa ndo leo kwa sababu tumekutana tena nimekumbuka leo lazima nimuulize Dully. Kama ni neno, ni neno gani unalisema, unalitafuna hapo?
Hapana, kuna wimbo ile ilitokea kwenye wimbo wa kama mipango yote anafanya Mwenyezi, nimechezea bahati.
Okay.
Sasa mimi najuta.
Huo wimbo mimi nilianza kufanya tu
Una sasa najuta.
nifanya tu kwenye zile intro. Alafu baadaye nikapiga nyingine nikafanya okay. Unajua ile sheta anasemaga okay. Ile ni ya mtu mmoja marehemu anaitwa Mbembe Du. Kwa hiyo okay.
Okay, ukai connect.
Ikawa nilivyoweka ile zikaja zikaungana pamoja ikawa okay.
Zikaungana kwa
Nikaona okay, sasa hii ndio itakuwa saini yangu.
Bonge moja la signature.
ndo usanii wenyewe.
Dully, nipe kile kitu.
Sasa sheta ikabidi achukue tukaleka okay. Nikaona sio mbaya mwanangu.
Nipe kile kitu cha Ain't No Sunshine kabla tujaanza. Kile kitu nakipendaga best ukikipiga.
Lakini lyrics yes, sijui zote.
Kwani shida iko wapi? Tunapiga tu ile chorus mwanangu, na mimi nakubaka. Au hutaki watu wajue kwamba
'Cause ain't no sunshine when she's gone. Ain't no sunshine when she's gone.
Oh yeah. Away anytime she goes away.
'Cause anytime she goes away, ding, ding, ding. I wonder this time where she's gone.
Ooh.
Do, do, do. And when I do, do, do.
Hey! Hapo hapo sasa.
'Cause ain't no sunshine when she's gone.
And now she's Moyo, anytime. Hapo mzee hawezi. Twende piga ile chorus anytime she goes away.
Anytime she goes away.
Mpe I know.
And I know, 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 I know.
No, I know, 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 I know.
'Cause I know sunshine when she's
Huyu anaitwa Dully Sykes. Kipindi kinaitwa Women Matters, na siku ya leo kuna mengi sana tunataka kuongelea siku ya leo.
sana.
Tunataka kuongelea mama na baba ana watoto wanne, ana watoto watano. Inawezekana mzazi akampenda mtoto mmoja zaidi ya watoto wengine? Inawezekana ndugu waliozaliwa tumbo moja wakawa ni maadui? Yaani uko na dada yako, uko na kaka yako, lakini ni chui na paka, hamuelewani. Alafu uko na mama, lakini unajua mama anampenda mdogo wako wa katikati zaidi ya kuliko anavyopenda wengine. Hii inawezekana? Tukirudi tutaielezea vizuri zaidi. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi kinaitwa Women Matters. Usiondoke. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu tena katika kipindi cha Women Matters. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kuna maswali tumeuliza kwa sababu kumbuka platform ya Women Matters, kutokana na hiyo namba ya simu tunakuachia hapo, wengi huwa wanatutafuta wakiwa na matatizo mengi tu. Swali ni kwamba mama au baba anaweza akapenda mtoto mmoja zaidi ya watoto wengine. Na kumbuka kitu hiki mtoto anakuwa anaona. Yaani kuna watoto katika familia wanajua kabisa kwamba Dully anapendwa zaidi. Hii kweli kisaikolojia, kiakili inakuwaje? Kwa hiyo naomba tulidiskasi ili tuweze kusaidia familia. Anti Sadaka, nitaanza na wewe. Mama, unapendaje mtoto mwingine zaidi ya mwingine? Wote wametoka, wamekaa tumboni mwako, wote umewalea, wote wanakuita mama. Inakuwaje unakuwa uko karibu na huyu zaidi ya huyu?
Lili, niangalie kwenye malezi.
Yeah.
Na mimi Mungu amenijalia nimezaa mtoto mmoja, lakini nimelea watoto wengi, na katika kulea na watoto 11 ambao ni watoto wa kwenye my inner circle, my bloodline. Mimi na dada zangu wanne na kakaangu mmoja. Sawa. Wako watoto 11, lakini kwa ukweli ni kwamba nawapenda wote. Alafu kitu cha kushangaza ni kwamba ninaye mmoja ambaye anaweza akanicommand mimi. Ninaye mmoja ambaye ananielewa. Ninaye mmoja. Yaani wote 11 wananipa feelings tofauti kwa wakati tofauti. Pamoja na kwamba wote nawapenda sawa sawa, lakini kila mmoja ana added advantage kwenye maisha yangu na ya kwake. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba mama ana watoto 6, na kama tulivyokuwa tunaongea nje ya mic nilionyesha vidole vyangu ni 5. Sawa. Lakini vyote vina size tofauti. Na watoto wangu ni hivyo hivyo. Kila mmoja ana kitu ambacho kinajipresent tofauti kwangu kuliko mwingine. Na mimi pia namna ninavyoonyesha mapenzi kwa huyu kwa namna ile ile, sio kwamba nakuchukia wewe, sawa, na sio kwamba nampenda mwingine zaidi, hapana. Nakubali kabisa kuna wazazi wengine ambao wana upendeleo wa waziwazi, sawa, lakini haina maana kwamba kuna mmoja anamchukia. Na sio kwamba mzazi anamchukia mtoto wa uzao wake. Anachochukia ni matendo ya mtoto mmoja, au anachokipenda zaidi ni matendo ya mtoto mwingine. Kwa mfano, kuna pointi ambayo tunapata ile mtafaruku kwa watoto, sibling rival iko sana kwa watoto, hasa watoto wa kwanza na wa mwisho au wa kwanza na wa pili. Halafu kuna mmoja huwa anakuja mtoto wa katikati, siku zote anakuwa na Wa aina ya tofauti, kwa sababu aliyeko juu na walioko chini, yeye anakuwa hana wa kupambana vita yake. Sasa mara nyingi huwa tunakaa tunaangalia tofauti. Mtoto aliyeko katikati tunasema the odd one out, au tunasema middle child syndrome. Mtoto yule anakuwa kwa namna ya kujidefend, na uzuri wake ni mtoto ambaye yuko very independent. Hasubiri sijui umsaidie, hasubiri sijui ufanye nini. Ukiangalia wazazi wengi wengi sana wanapenda watoto wa katikati. Kwa sababu gani? Tangu wakiwa na umri mdogo wana uwezo wa kujisimamia. Sisemi kwamba wa kwanza sijui, inawezekana wa kwanza tulimpenda sana tukamdekeza sana, alafu mwisho anakuja anarudi anakuwa nunda kwetu sisi. Unaona, anaharibu. Na wa mwisho pia inawezekana tulimtendekeza sana, mwisho anakuja anavuruga. Lakini kuna hiyo sio formula lile. Narudia kusema kwamba upendo wa mzazi kwa watoto wake wote ni sawa, lakini mapokeo ya kutoka kwangu mimi kwenda kwa watoto wangu ni tofauti, na pia mapokeo yangu mimi kutoka kwa watoto wangu ni tofauti. Na hii inatokana na matendo ya kwangu mimi na matendo ya watoto wangu.
Auntie, naomba. Mimi anti, naomba nikukatishe kidogo. Mimi sikubali kwamba ni sawa kwa sababu kuna message nimepata hapa inasema, dada Lilian, nina shida, niko na wadogo zangu watatu, huwa tukitoka tukienda kazini, mama huwa anaficha chakula kwa mdogo wetu wa katikati. Tukirudi nyumbani unakuta chakula kimeisha, lakini mdogo wa katikati mama amemfichia chakula na anaonyesha waziwazi kabisa kwamba anampenda mdogo wetu wa katikati kuliko sisi. Kwa hiyo sisi wawili tumejikuta tunajipenda sisi kama sisi na tumetengeneza chuki kwa mdogo wetu wa katikati kwa sababu anapendelewa na mama.
Lili. Hapana.
Nafikiri labda sijui anti,
Mimi naomba niongee hapo kwanza kabla no, naomba niongee hapo kwanza kabla wenzangu hawajaongea, ili nirudishe pale ambapo nilianza kusema mwanzo.
mama unafanyaje kitu kama hicho?
Amesema vizuri sana, mtoto wa katikati.
Yeah.
Sawa. Wa kwanza alipozaliwa alipewa mapenzi yote ya baba na mama. Sawa. And usianguke, usifanye nini, baba na mama walikuwa pale. Huyu wa pili aliyokuja, sijui wamepishana umri gani, kwa sababu wote sasa hivi wanafanya kazi, sijui wamepishana umri gani. Inawezekana wamepishana miaka 2 au mwaka mmoja na nusu. Huyu wa pili alipoingia, huyu wa kwanza alikuwa bado ana mapenzi na mamake, lakini mapenzi yalihama yakaja kwa mtoto mdogo. Umeona? Kwa hiyo pale pale akaanza kufeel kwamba mama amenipeleka aside, kumbe mama ameleta attention yake kwa mdogo wake.
Mimi anti, kila kitu unachokiongea kisaikolojia ni sawa, okay?
No, Lili, subiri, naomba nikwambie ili tuelewe. Sisi tunaelimisha. Kwa hiyo alipokuja kuzaliwa watatu, huyu wa pili attention ikatoka hapa, na unaweza kukuta wamepishana miezi 9 au hata yeye wakati ana miezi 6 mama ameshabeba mimba. Kwa hiyo tayari mtoto ndani ana feel kabisa kwamba attention imehama. Umenielewa? Kwa hiyo wakati ile mimba inaendelea, mtoto ana feel, mtoto anakuja kuzaliwa, wamepishana mwaka mmoja miezi 3. Huyu wa katikati, kwanza huyu aliyekuja mwanzo, attention imerudi kwake na yeye yuko sawa. Huyu wa katikati amekosa mapenzi, anapambana na wa kwanza, wewe ulikuja ukachukua mapenzi yangu. Huyu wa mwisho amechukua mapenzi yake, huyu ni lost sheep.
Yeah.
Kesi ya kwanza. Kesi ya pili, huyu kwa sababu huyu wa kwanza ameendelea kujisimamia, mapenzi yamerudi kwa huyu, huyu anaanza kujenga dunia yake, na huyu yuko very defensive, hata kubali umfanye nini wala nini. Kwa hiyo hawa wawili lazima watamuona huyu odd one out.
Yeah.
Mama anajua kabisa kosa lililotokea, au wengine hatujui, huwa tunafanya tu motherly instincts. Naanza kumprotect huyu kwa sababu nimeshaanza kuona matatizo ndani ya huyu.
No. That is where the problem is.
Lili no.
Onesigala, naomba unisaidie. No, auntie, hiyo umeongea kisaikolojia which is okay. But mimi nikiwa kama mama, nina watoto watatu, wamekwenda shambani, nimfichie chakula mtoto mmoja na wengine hawa wawili nimewazaa. Kisaikolojia umeongea vizuri sana, lakini kimama mimi sidhani kama ni sahihi.
Lili.
Sidhani kama ni sahihi. Kakaoni, naomba unisaidie.
Nini?
Unisaidie kwamba unafikiria ni sawa kwa mama kuonyesha upendo au baba?
Sasa naomba usinitege kwa watoto watatu.
Hata saba.
Nimependa sana alivyolizungumzia Anti Sadaka. Kalizungumzia kitaalamu.
Thank you.
Sasa na hii ni Women Matters, eh? Akina mama zaidi. Na tunazungumzia ishu ya
Ndio.
Ya familia, mama na malezi.
mama, na watoto.
Yeah.
Mimi nijaribu kuliangalia hilo kwa upande huo. Sasa mimi najua kulizungumza kwa upande wa baba.
Baba.
Asante.
Kwangu mimi siwezi kulizungumzia kitaalamu. Kwanza mimi sio mwanasaikolojia, lakini ni mtu ambaye tayari nimeshasukumwa na
Sawa.
Na umeshalea.
maisha, nimeshalea, nimeshasukuma.
Na wewe umelelewa.
Na si nadhani ninaendelea kusukuma ili gurudumu.
Yeah.
Maana riziki mantasha, sio? Huwezi ukajua ya Mungu mengi bwana.
Ya Mungu mengi.
Sijaitukana ardhi bado.
Maanake kunaweza kukaja mwingine.
Lolote linaweza likatokea.
Mama chanja kaa tayari.
Sasa ni hivi, naomba niseme vizuri tu. Kuna kitu kinaitwa pilau. Ili iwe pilau ina viungo mbalimbali. Halafu kuna bokoboko. Sasa
Pilau bokoboko.
Iliki lile.
boko. Sasa pilau ina viungo vyake. Vile viungo ndivyo ambavyo vinafanya likaonekana lile pilau. Najaribu kutafuta mfano ambao unaweza nikaeleweka vizuri. Katika familia kunaweza kuwa na watoto 4, 5, 6. Kwa wazazi, mzazi yoyote aliyelea watoto kama alivyozungumza Anti Sadaka atawafahamu vizuri sana watoto wake wote. Kwamba hapa kuna tatizo moja, hapa kuna tatizo hili, hapa kuna tatizo hili. Hakuna watoto utakaowazaa wakafanana sura, wakafanana tabia, kila kitu.
Na tabia.
Hawa watoto wote kila mtu anakuja na riziki yake. Kuna riziki zingine matatizo, riziki zingine mashallah, sio kama hiyo.
Riziki nyingine lawama.
Lawama tupu. Na watoto wengine sasa kama hivi, kama angekuwa Duli mwanangu naye sasa ningekuwa nasema hili ni tatizo jingine ambalo naweza nikalimudu kwa namna nyingine. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hawa watoto hakuna mzazi hata mmoja duniani, labda huyo mzazi awe hajazaliwa. Hakuna mzazi hata mmoja duniani asiyempenda mtoto aliye mzaa.
Mzaa
Hakuna. Na ndio maana cha mtu mavi,
cha mtu mapya
mtoto atawe jambazi vipi?
Ni mwanao.
ni mwanao
Watapiga watu, watachoma na mpira, utaingiza maiti ndani, utalia mwanao na utamzika. Huwezi kusema hili jambazi mimi silijui, ulishakaa nalo, ushakaa naye miezi 9 yule mtoto wako. Kwa hiyo sisi wazazi tunawajua watoto wetu. Sasa kisaikolojia amezungumza kwamba huku kunaweza kuwa na tatizo 1, 2, 3, lakini sisi wazazi tunawajua tatizo. Unajua huyu mtoto ni mwaminifu, huyu mjanja mjanja kidogo huyu, umeelewa? Sasa huyu si mtu wa kuonekana onekana na hela huyu. Yaani unajua tabia za kichusa zile. Kuna mtu unaweza kumpatia hela mtoto, shika hii nitakuja baadaye, ashanunua bisi, kanunua karanga bila kujua kama kuna nilipewa jukumu la kuishika tu, sio kuitumia. Kwa hiyo sionyeshi kwamba kutompatia fedha namchukia. Hapana, nafahamu tabia yake ndio siipendi. Lakini yeye ni mtoto wangu, nampenda. Sawa? Kwa hiyo wazazi ndio tuna tabia hizo. Na wakati mwingine hata imefika watoto wanaweza kutusoma kwamba baba mimi hapana. Baba mimi hatujakaa sawa, hatuivi.
hatuivi,
Na hasa anapokwenda kwenye mambo yake. Na vile vile mtoto anaweza akajua mama mimi ni kwa baba. Umeona? Na watoto wenyewe wanajuana kwamba katika ishu hii imejitokeza, hebu nenda wewe. Wenzetu
Ni kweli.
kaongee.
tutasikilizwa kwa sababu wewe kidogo unasikilizwa. Sasa unataka hela, kaombe wewe. Lakini hela wanakuja kutumia wote. Tunataka ruhusa ya kwenda mahali, nenda wewe. Kwa sababu wewe unaaminika. Ukisema unakwenda mahali fulani ni kweli unaenda pale, lakini mimi nishakutana na baba disco, nishakutana na mama sijui wapi. Kwa hiyo tunawajua watoto wetu, kila mtu na nizite baraka eti.
Kila mtoto na baraza
Kila mtoto na baraka zake, lakini sio zile mbovu mbovu, hapana. Kila mtoto na baraka zake, kila wanasema kila mja anakuja na jambo lake jema. Kwa hiyo watoto wetu wote tunawajua kwamba huyu ni mfanyi hiki, huyu ni mfanyi hiki, huyu hatuwachukii.
Lakini baba
Kimsingi wale zile tabia sasa ambazo kitu ambacho hatukijui Watu wengi zile tabia zile za uchokochoko, kama ni uchokochoko, yani ukorofi ukorofi au jambo gani, zinapokuwa zote kwa pamoja, kwangu mimi huwa ndio naiona familia, kwamba hiki kitu kinaifanya hii iwe
Baba
Familia yangu.
familia.
yangu umeongea vizuri sana na nimekuelewa. Mimi moyo wangu bado haujaridhika, nina kimoja. Upendeleo. Guys, mimi ninavaa viatu vya mtoto.
Sasa mimi nataka nikujibu lile, nikujibu.
Upendeleo wa mtoto kurudi nyumbani kukuta mama ameweka
Sasa
Kamfichia mmoja chakula.
chakula kwa mtoto mmoja na wengine.
naomba nilijibu lile, alikuwa ameliruka, alikuwa amelikimbia kiujanja ujanja, lakini nataka niliweke hivi.
Niligundua.
Hawa watoto watatu, tena nimezungumza kabisa watatu.
Yes. Ndio.
Kuna mtoto mmoja hapa yuko day na wawili wako boarding. Nimetoa mfano mzuri kidogo. Yaani kwa mujibu wa maelezo utaona kuna mtoto mmoja hapa anajitegemea. Amekosa mapenzi ya mwanzo na amekosa mapenzi ya mwisho. Na ndio huyu aliyefichiwa chakula. Umeshanielewa? Inaonyesha kabisa mama anajua kabisa huyu nisipomsaidia hawa wengine wote wameshamzidi ujanja. Anatakiwa amsaidie yule, si kwamba anakuwa anampendelea,
Onisigala.
Lakini wewe ufikiri, vaa viatu vya
ana balance.
Onisigala, ngoja nikwambie Lili.
huyu mtoto mwingine. Mimi nikiwa kama mtoto najisikiaje?
Lili, kuna point ambayo nitakuja kuiongea baadaye.
Yeah.
Kuna wazazi tuna ishu zetu binafsi. Ishu zetu binafsi.
Kwa watoto wetu.
No. Ishu yangu mimi mzazi, ishu ya mimi sadaka, kama sadaka. Mimi na matatizo yangu ambayo yanakwenda kujitokeza kwenye matendo yangu na watoto wangu. Hivyo ni vitu viwili tofauti na upendo wangu mimi
Tofauti.
Kwa watoto.
na watoto wangu. Sawa. Nikiongelea hiyo ishu ya chakula kwa mfano, sawa kabisa, mimi najua mazingira ya hawa wanangu. Inawezekana mmoja anafanya kazi moyo, sawa, kule ana privilege ya kupata chakula.
Sawa sawa.
Kuna mwingine mshahara wake ni mkubwa zaidi, umeona, anaweza kujinunulia chakula, lakini huyu ambaye ndani yake inawezekana mimi nilisaidia kufubaisha ubinadamu wake.
Anaweza kujinunulia chakula.
Unajua hii kitu inatokea bila mimi kujijua.
Unajua mama zangu na baba zangu, kuna kitu mnakiongelea, mimi nitageuka upande huu.
Lili, mimi naomba waongee watoto
Mnaongea kuna kitu mnakiongea nyinyi, mnavaa viatu vya wazazi, which is a painful thing.
vya wazazi, hebu waongee watoto,
Mimi niko kwenye viatu vya mtoto. Jamani, nimerudi nyumbani.
hebu ongeeni watoto,
Mimi sijali mama, no, yani fine,
Hakuna, lakini si, hakuna mzazi atakayemchukia mtoto wake
mchukie amna.
lakini kwa matendo mnayoyafanya yanadhihirisha na kuonyesha kwamba unanichukia.
hata siku moja.
Ni hisia na
Usituhukumu, usituhukumu.
Sijahukumu, lakini ndivyo hivyo ilivyo.
usituhukumu Lili,
Haujui tunawalea vipi.
Devota, unasemaje?
usituhukumu.
Kwanza yani tuongelee kwanza huyu aliyetuma message.
Yeah.
Yeye katuma message kwako wewe, lakini hajaweka mazingira wazi
Ndio.
Mazingira, hatujui mazingira,
kwamba wao kwanza wao wana umri gani na huyu aliyefichiwa chakula ana umri gani.
wanafanya kazi wote.
Wote wanafanya kazi, my dear.
Sawa, wote wanafanya kazi, lakini mpaka sasa hivi wote sisi na wewe hatujajua sababu ya yule mzazi kumfichia yule mtoto pale chakula.
Yes.
Umeshaelewa? Kuna sometimes mzazi anaweza akatoa kumpa huyu mmoja chakula kwa sababu kafanya vizuri, au wengine anawanyima kwa sababu hawajafanya vizuri. Labda kuna kazi walipewa, labda kuna kitu waliambiwa wafanye. Unajua kuna yule mzazi anasema hujafanya hiki na leo hutakula. Unaona, sio kwamba hakupendi, lakini anafanya hivyo kwa ajili ya kukurudisha kwenye njia. Kwa sababu kuna mtoto mwingine ukimchapa hataki.
Unajua hivi mimi nimeona kwa upande wa huyo mama kumfichia mtoto chakula.
Ukimfanya hivi,
Kwanza kitu chakula kuficha chakula tayari ni upendeleo.
Kaza sauti basi. Unakaa kama mdegeza basi.
Thank you.
Tayari ni upendeleo.
Asante Dully. Asante Dully. Yes.
Unajua mimi hapa mimi napewaga lawama kwamba kuna mtoto mmoja anampenda yeye tu. Kwamba bana Dully anampenda mtoto mmoja, mimi na watoto watano. Lakini naambiwa kwamba nampenda mtoto mmoja, lakini sivyo. Mimi sikuzaa wale watoto na mama mmoja.
Sawa.
Labda niseme wale watoto nimezaa kwenye ndoa, nina watoto sijui, lakini kila mmoja na mama yake.
Sawa.
Sasa nakuwa karibu na yule mtoto mmoja, nakuwa naye kwenye Instagram sana, nakuwa naye ni kwa sababu yule mtoto mmoja mama yake ana desturi ya kumleta, na yule mtoto mwenyewe ana mapenzi ya baba ya kusema kwamba nataka nipeleke kwa baba yangu.
Sababu.
Sawa.
Ile inajenga kwa mzazi kumuona mtoto mmoja au kuwa naye karibu. Kwa sababu unapoweka mazoea na mtoto mmoja kila siku, Ndio picha zinakuja, nachokula mimi nitataka mtoto wangu mwingine yale. Lakini sasa kwa baba mmoja mama mmoja watoto wanne au watano, alafu mtoto mmoja tu unamfichia chakula, hiyo ni upendo.
Ndio unamwekea chakula. Kwa kweli there's a problem
Hiyo ni sawa sawa ni story ya babu yangu na babangu mzazi, bibi yangu yani, na bibi yangu mzaa Bi Regina na nani, babangu alikuwa anaweza hata akaondoka akarudi saa 9 usiku, lakini chakula chake kimewekewa, amewekewa.
Chakula cha mchana amewekewa.
Yani ile ni inaonyesha kabisa kwamba mama ana upendo na yule mtoto kupitiliza.
kupitiliza kwa watoto wengine.
Kwa hiyo lakini kwa mimi ambaye ni watoto wako nje, hiyo napenda watoto wangu wote, ila nahitaji wale wa mama wengine.
Yes.
Mimi mama, kuna mama yuko Kigamboni nampigia kila siku aniletee mtoto wangu niwe nakaa naye tu, lakini inakuwa ni namleta kesho, namleta sasa.
Pana ugumu.
Namna ile mtoto inakuwa unajua mapenzi, unakuwa mtu mwingine anajua Dully ana watoto watano lakini anampenda sana huyu. Hapana. Kwa huyo baba moja mama moja au watoto, huo ni upendeleo.
Hebu tumsikilize
Ni
Lili,
Devota.
upendeleo.
sikiza nikwambie. Yaani kwenye maisha hatuwezi tukaondoa kitu kinachoitwa upendeleo.
Asante. Kwa hiyo tunakubaliana upo.
Sawa eh? Yaani upendeleo upo, hatujakataa. Upendeleo upo na huu upendeleo unakuwa kwa sababu ya, lakini haiondoi kwamba mtoto mmoja kupewa upendeleo ni kwamba wengine hawapendwi.
Hawapendwi.
Sio kweli.
Umeshaelewa? Kwa hiyo
Upendeleo unasababishwa na nini kama sio upendo?
achana na upendo. Upendo mimi ninawapenda watoto wangu wote, lakini huyu mmoja ninaonekana nampendelea kwa sababu kuna features anazo tofauti na wengine.
Upendeleo.
Kwa sababu tunavyowalea watoto kama Sadaka alivyosema, watoto wanatofautiana. Hata sisi hapa tuna vidole vitano. Mimi nimevaa pete za ndoa, kwa nini hazikuvalishwa hapa?
Sawa. Sawa.
Unaona eh? Hichi tayari mtu anaweza akasema hichi kidole kimependelewa, kimevalishwa pete za ndoa, sijui silver gold na hivyo, unaona?
Kimependelewa.
Kwa hiyo sasa yani kwenye familia upendeleo hauwezi ukapotea, lakini hauwezi ukaacha kutokea, lakini haimaanishi kwamba upendeleo kwa upande mmoja unafanya kwamba hawa wengine waonekane hawapendwi. Kwa hiyo hawa watoto wangetakiwa wajue kwamba kuna kitu ambacho kimempelekea huyu akapata upendeleo. Kwa hiyo wanatakiwa wajue ile sababu iliyomfanya mama akamfanyia huyu hapa upendeleo.
Lakini hiyo sababu, wapenzi, ndio inayosababisha watoto kugombana, watoto kuwa na chuki bayana ya
Lili, ngoja nikuulize. Sawa, ngoja nikuulize Lili. Kwa mfano kazini, mkiwa kazini, mtu anayefanya vizuri kuliko wenzake anapewa zawadi, hapewi zawadi.
yeah. Anapewa.
Sasa ule ndio upendeleo wenyewe.
Kwa hiyo ndio chakula, ndio unifichie chakula kwa sababu nafanya vizuri zaidi.
Sasa ile imefanywa kwa njia tofauti.
Sio ufichaji chakula, hiyo ndio nyota yenyewe. Unajua watoto
Hiyo imefanywa kwa
Nyota sasa.
wanaweza kuzaliwa watano, lakini kila mmoja na nyota yake, kila mmoja
njia ya tofauti.
Kwa hiyo issue ni nyota.
amezaliwa na nani yake. Mtu mwingine anakuwa ana ile nyota na mama yake
Issue ni nyota. Kwa hiyo
Hebu naomba tusirukeruke.
au nyota na baba yake.
Hebu naomba tusirukeruke. Hapa nafikiri tunataka tuchanganye mambo. Unapokuwa mzazi, manake unawafahamu watoto wako, unawajua watoto wako. Unaweza ukafika mahali, sisi tuliokula kwenye masinia yale pamoja, tunakula kwenye sinia. Tulikuwa tunakula wakati fulani unaambiwa haya, fana wewe, hebu acheni sasa.
Kwa basi shidi kabisa hiyo.
Umeelewa?
Nani ashani wewe acha.
Unaambiwa nyinyi acheni, kwa sababu mzazi anaangalia watoto wanapokula.
Angalia.
Kuna mwingine ni mdoro, atakula kidogo kidogo, huyu hata shiba akikaa na majitu yanayokula haraka haraka nini, umeelewa?
Ndio kina sisi hao.
Jitu lina unaona? Kwa hiyo lazima wamwangalie anayekula. Kuna mtoto mwingine, umeelewa? Si mlaji kihivyo, yani anadonoa donoa, anadonoa donoa mpaka ufike muda fulani. Lakini naomba nikurudie kitu kingine. Wazazi wengi wamewafundisha watoto wao tabia njema kwa kutoa adhabu. Na unapotoa adhabu haimaanishi kwamba humpendi yule mtoto.
Sawa, sawa.
Inawezekana ndio unampenda zaidi. Hutakula wewe, atakula huyu. Huyu nataka asiwe anakula mchana. Mimi nakumbuka zamani nilipewa adhabu ya kuoga maji baridi nje, lakini nina wenzangu wanaoga maji ya moto. Hebu jaribu kufikiria Njombe, maji baridi, halafu saa 12 jioni baba amekaa,
Huyo ni mama wa kambo, baba wa kambo.
Mama,
wazazi wangu kabisa. Na sababu kubwa nilifeli.
umeona?
Wakati wa likizo nimeleta ripoti yangu, sijui nilikuwa mtu 40 kati ya 42 wale. Akasema sasa wewe,
Ulikuwa watatu kutoka mwisho.
akasema sasa wewe akili yako ipate moto kidogo, lazima uoge maji baridi likizo nzima. Yale ndio mapenzi ya dhati ya mzazi, ndio kanifikisha hapa, vinginevyo nisingesoma.
Not a problem. Hiyo sina shida nayo.
Lili.
Hiyo sina shida. Anti, kabla huja point, kama hujaongea point, naomba niulize kitu kimoja. Nimeongea mambo mengi makubwa mazito, lakini mpaka mtoto anaanza kujua kwamba Josefu anapendana na baba zaidi, mpaka watoto wanaanza kugang na kusema ukitaka jambo mtume Josefu aende.
Hiyo ni tatizo, na wazazi wengi mnafanya hivyo, ni tatizo.
Sio tatizo.
Yaani sisi tuko saba nyumbani, tunajua ukitaka kitu kwa mama mtume fulani.
Sio tatizo. Sio tatizo. Yep.
Lili sio tatizo.
That is a problem, na hapo ndo mnapotengeneza chuki.
Lili sio
Sasa
Wazazi mkija
Kama
linaweza kuwa
tatizo.
tatizo liko kwa watoto, kama kuna
tatizo,
kuondoka watoto
Lili,
tatizo kwa watoto,
watagombana.
Lili,
wewe ndio unatengeneza lile tatizo.
je, kama wale watoto wana matatizo?
Lili, Lili, look here.
Wana matatizo gani? Wana matatizo kwa sababu wanaona huyu anapendelewa Duli.
Lili, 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 Lili,
Hapana, pengine yule anayependelewa yeye ana nafasi pale kwa wazee na anawasikiliza wazee na anashughulikia.
Lili, yani
Unajua kuna katika
Basi baba, wazazi waseme kwamba jamani, sisi tunampendelea Duli kwa sababu.
mimi naomba mi naomba niseme Lili, mi naomba niseme
Say it.
no way, inaonyesha watu, kwani kuna watoto hapo Kinondoni, sijui wapi huko maeneo ya nani, watoto saa 12 kashavaa utupu na kashatoka tayari, lakini kuna mmoja yuko ndani kapiga ushungi wake, yuko na mama, baba kaja anamkanda miguu, asa mtoto utashindwa kumpenda wewe.
Lili, naomba nikwambie
Hebu msikilizeni anti.
Awashwa mpaka kichwa.
na tatizo mimi pia nilipokuwa mdogo nilikuwa na feeling kama ya Lili. Exactly, kwamba kuna mmoja anapendelewa zaidi, sawa.
Ndio.
Lakini baada ya kuja kuelewa, naomba niseme hivi, watoto tuna matatizo. Kwa sababu gani? Tunapenda sana privilege kuliko majukumu. Moja, matokeo yake kuna vitu ambavyo sisi kwa upande wetu kama mtoto hatufanyi, lakini tunategemea wazazi waendelee kutuchukulia vile vile.
Sawa sawa. Wafanyie mema sana. Nothing like that.
Haiwezekani. Unajua tunachobadilishana kati ya wazazi na watoto ni hisia. Umenielewa? Ni hisia. Je, mimi mtoto napeleka hisia sawasawa kwa wazazi wangu? Pamoja na kwamba kwenye kazi yangu imenifundisha kwamba vurugu nyingi zinazotokea kwa watoto zinasababishwa na wazazi. Lakini je, mimi mtoto ninavyo respond, ninavyotoa hisia zangu kwenda kwa wazazi wangu, ninazitoa sawa sawa?
Ni sahihi.
Umenielewa?
Tukirudi tutaongelea kuhusiana na hisia za mtoto. Kipindi kinaitwa Women Matters, tuko Moyo Kitchen and Bar. Naitwa Lilian Mwasha. Tunaongelea mambo ambayo kweli yanatokea kwenye jamii na watoto wanaumia. Watoto wameripoti Women Matters kwamba wazazi hawako fair, wanapendelea baadhi ya watoto wengine. Kwa nini inakuwa hivi? Usiondoke. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Women Matters ndio kipindi ambacho kiko hewani, tunaongelea kuhusiana na ishu ya wazazi. Wazazi mnakuwa mnapendelea watoto, na hii habari nimeipata kwa watoto, nimeona mimi mwenyewe, na nauliza hivi, naomba Duli aongee. Nauliza hivi, wewe ukiwa kama mzazi, watoto wako wanajua kabisa kwamba huyu mtoto ndio anapendwa na baba zaidi, kwa hiyo ukitaka kitu kwa baba tumtume fulani. Kwangu mimi ninaona si sahihi. Baadaye wazazi mnakuja kuondoka, mnaaga dunia, mnaacha watoto, watoto wanachukiana, mnachokitengeneza kinakuja kuleta madhara baadaye. Duli, tunafanyaje kuhusiana na hili na kwa nini hivi inakuwa?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nafikiri ule tabia na ukaribu wa mtoto kwa wazazi. Pengine inatokea mzazi anashindwa kumpa mapenzi mtoto ni kwa sababu mtoto tabia zake chafu, kila ukimrekebisha ana tabia chafu. Au pengine wazazi hao wawili, pengine mtoto wa kike akawa na tabia chafu, mama hapendi, lakini baba anampendelea, anampendelea yule mtoto.
Yeah.
Baba anampendelea mtoto wa kike. Au mtoto wa kiume akawa na tabia chafu, baba hapendi, mama anampendelea mtoto wa kiume, kwa sababu kwa kawaida mtoto wa kiume yuko upande wa mama na mtoto wa kike yupo upande wa baba. Ehe, hivyo labda hiyo ni tabia chafu. Kwa hiyo baba anakuwa hampendi yule mtoto wa kike, amini wa kiume, ni kwa sababu ya tabia chafu.
Anti Sadaka, hebu naomba uniambie kitu kimoja.
Lili, mimi naomba nirudi pale ambapo nilisema kwamba
Kuna vyama
tunachobadilishana ni hisia, sawa?
siyajui.
Sasa kama tunachobadilishana ni hisia, natamani pia watoto tujiulize, tunapeleka hisia zilizo sahihi kwa wazazi? Kwa sababu kama mimi nikiwa fidhuli, usitegemee mzazi akupende na ufidhuli wako. Umenielewa? Pamoja na kwamba inawezekana mzazi ndiye aliyekujenga kuwa fidhuli, lakini unaporudisha ufidhuli, mzazi hawezi kukupenda. Kwa hiyo natamani kusema hivi, Lili, kiukweli ni kwamba hakuna mzazi asiyempenda mtoto wake. Na pale unaposema mzazi anaficha chakula, wacha chakula, mzazi kuna mahali ana pesa ya mwisho. Kuna mtoto mmoja tu ndani ya nyumba ndio anayejua hiyo pesa iko wapi. Uchagoni mwa mama anajua kabisa Mfano luku imeisha ghafla, nikienda mahali fulani nitajua. Kwa nini watu wasipewe ile nani, wasipewe ile access? Mama anajua kabisa huyu nikiacha hii hela nitaikuta, baba anajua kabisa hii hela nitaikuta salama.
Au baba.
Lakini huyu hata amesema nani, amesema Onisigala, mwingine atatumia hii hela asikumbuke hata ndugu zake, atachukua aende akanunue chipsi na marafiki. Kwa sisi wazazi tunajua watoto wetu ni wa namna gani.
Najua kabisa hii pesa naiweka sehemu fulani na pesa anaijua Gwamaka, ila Mabuga akijua kwamba hii pesa iko hapa, Mabuga anasepa nayo.
Ukweli ni kwamba Lili, kila mtoto ndani ya mzazi ana dhamana yake.
Sawa.
Kila mtoto ana dhamana yake. Kwa hiyo kabla nyie watoto wenyewe hamjaanza kuweka mapokeo tofauti, mkaenda mkaanzisha ugomvi, maanake huwezi kuamini magomvi ya watoto kwa watoto through wazazi ni makubwa sana, kwa sababu uelewa pia ni mdogo. Ndio sababu sisi kisaikolojia tunaiangalia kama sibling rival, yaani ni ndugu tumbo moja, mnachukiana kiasi ambacho mpaka watoto wenu hawaji kupatana, kwa sababu wameona uadui ulioko kati ya mama na mama mdogo, au mama na shangazi, mama na mjomba. Watu hawapatani kabisa. Ni kwa sababu mapokeo ya hizi hisia ambazo ziko ndani ya familia ni tofauti. Kwa hiyo ili kubadilisha mtazamo sio kulalamika, ni vijana, hebu tuangalie position zetu, tunapeleka hisia gani kwa wazazi, lakini pia wazazi tujiangalie, mimi na vurugu zilizoko ndani yangu ndizo ninazozipeleka kwenye vurugu za watoto, kwa sababu unaweza kukuta mzazi alipokuwa mdogo na yeye alibeba maumivu kutoka kwa wazazi wake, kwa hiyo analeta maumivu pia kwa watoto. Lakini pia kuna mwingine aliingia ndani ya haya mahusiano kwa mimba iliyokuja ya huyu mtoto wake, na kuna mwingine pia anaweza kabisa, mimi maisha yangu labda ningeendelea kusoma kwa sababu niliacha kusoma kwa sababu nilipata mimba ya huyu mtu. Kwa hiyo kuna maumivu binafsi ya wazazi ambayo bahati mbaya watoto wana identify kama chuki kutoka kwa wazazi.
Asante Auntie Sadaka. Devota, hebu niambie kitu kimoja. Auntie ameongea mambo mengi mazito ya kutisha. Anajikita zaidi kwenye saikolojia. Lakini unafikiria ni fair kwa uko na watoto watatu, alafu ni mtoto mmoja tu ndio anajua mali ziko wapi kama usia au mali. Yani unakuta siku ya msiba ni mtoto mmoja tu ndio ameshikilia, na unakuta hata si mtoto wa kwanza, ni mtoto wa mwisho. Anaelewa what's going on, gorofa hili linakwenda kwa fulani, gorofa hili, siri zote za familia ameshikilia mtoto wa mwisho.
Yaani Lili, naomba nikwambie hivi.
Inauma sana.
Unajua, usiichukulie, yani Lili, tatizo ni kwamba unaichukulia kihisia.
Unaichukulia negative.
Yes.
No, anaichukulia kihisia, alafu anavaa uhalisia wa yule mtoto ambaye hajapewa upendeleo. Na nikirudia tena kwamba upendeleo hauwezi ukaondoka. Ndio maana maofisini upo, kila mahali upendeleo upo. Hata wewe Lili sasa hivi ukienda mahali tuseme ni benki ni wapi ni wapi, utakuta watu wamekaa kwenye foleni, lakini tu kwa sababu wanamjua Lilian Mwasha, unashangaa wanakuchukua. Unaona, wale waliokaa pale kwenye foleni wanaachwa. Unaona, kwa hiyo ile ni sehemu ya upendeleo. Sema wewe umeivaa ile sana kwa sababu umeambiwa huyu kanyimwa chakula. Yaani ndio maana hiyo.
Yaani mimi mama fanya kila kitu lakini usinyime mtoto chakula. Chakula ni, yani chakula is the Mwenyezi Mungu.
Turudi kwenye mirathi.
Sasa ngoja turudi kwanza.
Turi.
Okay.
Ngoja. Kwenye mirathi.
Mbona mnafika mbali sana mpaka kwenye mirathi ndio?
No, sasa si ameongelea kwamba mtoto baba au mama anapokufa anaachiwa yule mtoto kwamba mali kwamba hii ajue kila kitu.
Mimi nafikiri ilikuwa mfano mzuri.
Ndio huko kwenye upendeleo.
Lilian, mimi naomba ni
Kuna watoto wengine, sio watoto wote wanafanana. Watoto wengine wanataka kuuza nyumba, wanataka kuuza mali, baba hajafa tu. Mzee Oni hajaondoka, watoto wanataka kuna nini? Mshelewa, wanataka kuuza mali.
hapo mimi hakuna mtoto mwenye mawazo. Sasa sikiliza. Hebu twende taratibu. Mimi nadhani tulitakiwa hapa
Ile kichanda.
Kitamu chakula eh?
tuzungumzie,
Umekielewa? Chakula cha Moyo Restaurant.
Jamani kichanda jamani.
nasikia, nadhani tuzungumzie wale watoto ambao wanakuwa
Oyo.
Pole Devota.
na hawajajitambua. Hao ndio muhimu zaidi tuwazungumzie,
Hebu nichukulie kuku
Sawa.
sio haya majitu mazima ambayo yanajua limevuruga wapi, ni saizi haongei na baba kwa sababu kuna mahali
hapo nite. Kipande cha kuku hapa.
Na mimi naomba hapo.
alivuruga na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tukajaribu kuwaangalia hawa wadogo.
Thank you mama.
Kuna wakati ambapo wazazi wanaweza kuonyesha upendeleo mahali fulani kwa mtoto fulani, Kutokana na sababu za msingi sana. Kuna wakati mwingine unakuta mtoto labda katika kuzaliwa kwake kidogo kumeleta tabu hivi. Mama Anti Sadaka unafahamu, mtoto kidogo aliugua sana, alikuwa na uangalizi wa karibu sana. Vitu vya namna hiyo vinachangia kidogo kwa wazazi kuonyesha kabisa kwamba huyu labda anampenda zaidi kuliko huyu. Lakini mimi naomba nirudi pale pale. Sisi wazazi tena, sijui labda wazazi wa leo ndio inaweza wakina Dully Sykes labda ndio wanaweza kueleweka vibaya. Sisi wazazi wa zamani, yule mtoto unayedhani kwamba mimi simpendi ndio roho yangu.
Lili kabisa.
Tuzengua ni wazazi.
No.
Ninamlea, nataka aje kuwa.
Kabisa.
I will slave drive you uende ninakotaka kwenda.
Sasa hapo ndo wanaonaga kwamba kuna upendeleo.
Sitakubebi baby.
Slave drive, auntie, you call slave drive love?
Unampendeleaje sasa mzee? Ah, mimi nataka mzee aniambie
Ah, auntie, come on.
Kabisa Lili.
No, hapana.
hapo. Mtoto ambaye unajua umpendi. Ndio mimi nataka unifahamishe hapo inakuwaje?
Yeti, how?
Kuna siku nafikiri tutaizungumza vizuri, lakini kukulazimisha mimi Dully, kama ungekuwa mwanangu wewe.
Ndio, mimi ni mwanao mzee wangu.
Wewe miaka 40 mimi kukulazimisha wewe ufanye kazi na nikawa na mtoto mwingine, labda mtoto mwingine ni mdogo lakini wewe ni mkubwa, na kulazimisha wewe ufanye kazi zaidi, na nikamchukua mdogo nikaondoka naye, na kutaka wewe uwe jembe langu.
Hapana, pengine
No, no,
Uelewe wajibu wako.
no.
hapana, no.
Pengine ulipokuwa unamtesa unamlazimisha afanye nani, umpendi afanye kazi, sasa yeye ndo amejiongeza hapo, amekuwa yuko vizuri, baadaye utasema kwamba bwana huyu mimi nilikuwa nafanyia vile ili awe
Jamani, hapana, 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 nakataa.
Hapana.
Nisaidie.
Lili, mzazi ambaye anakaa anakudekeza,
na kusaidia kweli kweli.
Hakupendi.
wewe hufagii, wewe huna jukumu, wewe hujui hata kutandika kitanda chako. Kwa watoto wote mnaoniangalia, kama uko na mzazi wako na hakupitishi kuosha vyombo, kupiga deki, kusafisha kitanda chako, naomba niwaambie huyo mzazi anakupendelea kukuharibu.
Hapo sasa.
Yes.
Lili, naomba nikwambie kwa hili leo, naomba tukubaliane, mimi na wewe tusikubaliane.
Sawa, we agree to disagree, auntie, lakini
Yes.
Lakini Lili, Lili sikiza
wamama hawako fair.
Hapana.
Wamama hawako fair.
nikwambie. Lili sikiza nikuulize swali. Huyu anayesema kwamba mdogo wao kapewa chakula, sikiza nikwambie, mdogo wao kapewa chakula, yeye hajapewa chakula.
Mimi bwana ficha kila kitu, usifiche chakula kwa mtoto wako.
Yaenda ikawa hawa ambao wamenyimwa chakula kila siku wanaambiwa pika, hawapiki.
Hawapiki.
Pika, hawapiki. Sasa nani awapikie kila siku?
Na inawezekana hiki chakula pia ambacho kipo ni kiporo cha jana ambacho huyu alipika.
Nani awapikie? Ambacho huyu alipika, na unakuta ilikuwa ni zamu ya mwingine ameambiwa pika, alikataa
Huyo mama
Akakataa.
kupika. Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni adhabu Lili, wewe isikuumize. Watoto wapewe adhabu kwa sababu shuleni wananyimwa kuchapwa, wanaambiwa haki za binadamu. Wakija nyumbani ndio hivyo, kuna mahouse girl. Watoto hawafanyi chochote.
Mimi ninachosema jamani, whether mtoto alizaliwa sijui vibaya, alikuwa anaumwa, whether mtoto ana shida, when you are a mother be fair.
Mimi kama mtoto amekosea namtandika kweli kweli.
Hawezi kuwa fair.
When you are a mother be
Unasema
Huwezi kuwa
fair.
mzee wangu, pengine hata mtoto uchapi.
fair.
Unasema tu hapa jinsi ulivyokuwa social mzee wangu, unachapa kweli wewe. Wewe hata pengine hata kuchapa uchapi mtoto.
Nasema hivi, mtoto wangu akikosea namtandika kwa sababu nataka arudi kwenye
Kabisa.
Mstari
kibao nitakachompiga nacho mimi ni cha mapenzi.
atakachopigwa na dunia
Hapigi bana huyu mzee.
Atakachotandikwa na dunia huko.
ni cha ukibaka.
Kipindi kinaitwa Women Matters. Tunakula lunch ndani ya Moyo Kitchen and Bar. Tunakula pilau, tunakula plantain, naziona hizi, tunakula kuku
Sio mchezo pilau ya kweli.
Hatari.
choma. It's all about Women Matters. Hebu tutafune kidogo, tukirudi tunakuja kuzungumzia na kuongea na huyu mtoto. Ni nini afanye pale ambapo anaona mama yake hampendi, pale ambapo anaona baba hampendi. Nataka tuzungumze na mtoto tukirudi. Naitwa Lilian Mwasha, do not leave that couch.
Una huruma sana eh?
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Women Matters ni kipindi kinachokujia kwako kila Jumamosi hapa hapa ndani ya Wasafi TV. Tuko tunaongea mambo ya maana sana, na jambo moja ambalo umenigusa nikiwa kama mtoto, nikiwa kama mama, ni kuhusiana na kisa cha huyo mama kuficha chakula kwa mtoto mmoja na wakati ana watoto watatu. Bado sijaelewa. Mmeeleza kisaikolojia, mmeeleza kisijui kinini kinini, lakini mimi bado ninakuwa sijaelewa. Nataka tuzungumze na huyu mtoto ambaye ameniandikia hii barua Onesigala. Tunamsaidiaje?
Na tatizo moja.
Yeah.
Tunapozungumzia watoto, nafikiri tungewagawa katika umri.
Yeah.
Sababu hawa kwanza tunaozungumza wote wanafanya kazi.
Hapo sasa.
Kabisa.
Halafu na wewe Lilian, kwenye maelezo yako unavaa uhusika kabisa, tena unajisikia huruma yani unavaa uhusika kabisa.
Bila kujua sababu.
Huruma yake inamzidi huyu.
Sisi watoto yani unataka kufanana na hao.
Kwa miaka 3 tena.
Naomba niseme hivi, wazazi nao wana akili sana.
Mhm. Mhm.
Kumpa mtoto adhabu ni sehemu ya mapenzi kwa watoto wao.
Mhm.
Unapomwadhibu mwanao unampenda. Watoto hudhani kwamba wao wanaweza kuwa na akili zaidi kuliko wazazi, lakini
Yeah.
Mara nyingi inakuwa hivyo.
mara nyingi wanadhani wana ujanja ujanja, wanadhani mwingi ule, lakini wazazi tunajua. Duli, sasa hivi natoa mfano au Anti Sadaka, ni kipi ambacho Aziza atakudanganya leo? Hakuna. Duli, una mtoto wa kiume wewe,
Toriano.
ni kipi ambacho ataweza kuja kukudanganya katika? Tena bahati nzuri sasa baba mwenyewe ushapitia, labda ningekuwa kama ni mimi baba mwenyewe ushapitia mambo yote ya kiuni, atakudanganya nini?
Vurugu zote
Hawezi.
Sima.
Hawezi.
Kwa hiyo kuna wakati mtoto anaweza kufikiri anamdanganya mzazi, lakini mzazi anafahamu.
Mhm.
Na sisi kumbuka kwamba tunayajua hata mabadiliko ya watoto wetu tunayaona, yani tunayajua vizuri hata uwe mkubwa kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine mimi sioni sababu kwa nini mtu ajinyanyapae, mimi naonewa, mimi sipendwi. Inatakiwa ajiulize yeye anatekeleza lipi kutoka kwa wazazi.
Kabisa.
Nitakupa mfano. Umetoa mfano au uliotoa mfano, sitaki, si kwa nia mbaya, lakini inawezekana ni watu wazima, hatujajua jinsia ni wa kike au wa kiume.
Mhm.
Sasa nizungumzie tu wa kiume, kwa sababu nikisema wa kike naweza nikashambuliwa na dunia. Nizungumzie wa kiume. Anaweza kuwa mama yao.
Mhm.
Nazungumzia wa kiume halafu namtaja mama yao, kwa sababu watoto wa kiume siku zote rafiki wa kwanza
Wako karibu.
ni mama.
ni mama, na mama ndo anayejua siri zote. Ameshajua hawa wameshakuwa na wapenzi na labda mama mwenyewe hawapendi wale wapenzi, na wakitoka huko wanapita kwa hao wapenzi wanakula, lakini anamjua huyu mtoto mwingine mtiifu hajapita huko kula na wala hana mpenzi. Sasa una sababu gani hapo? Ni kuwakomesha wale, ni kumpa chakula huyu. Sitawapa nyinyi, si mmeoa nyinyi, si mna wapenzi,
Mmeoa kisirisiri.
Okay, samani mzee.
mimi kuleni chakula changu wanangu.
Samani mzee Oni.
Hebu niache usini
Naomba samani, samani.
Maana kuna kesi nyingine hapa imekuja hatari zaidi.
Samani, samani, samani. Naomba niulize hivi. Kwanza, kwa nini sababu ya mama au baba kumnyima mtoto chakula? Mtoto uliyemzaa unamnyimaje chakula?
Duli,
Adhabu.
Mtoto uliyemzaa, adhabu gani ya kumnyima mtoto chakula?
Duli,
Adhabu gani ya kumnyima mtoto chakula? Kwa nini unamnyima mtoto wako chakula?
Thank you. I love you, Duli.
tuangalie hii message kwanza.
Adhabu zipo, adhabu za kumfanyia mtoto. Kwa nini unamnyima mtoto chakula?
Duli, ngoja nikwambie,
I love you, Duli. Thank you. Yani at least umefika sehemu do you understand?
Nimefikiria hivi Kwa nini unamnyima mtoto chakula?
Umenielewa. Katika yote mimi sijali.
Kwa nini Oni mzee wangu unamnyima mtoto wako
kumnyima, ngoja niwaambie.
Ah, yani
uliyemzaa
Lili,
no.
chakula?
Lili,
Thank you.
Adhabu ya ngoja,
Lili, Lili,
Mwenyezi Mungu.
adhabu ya kunyimwa chakula, adhabu ya
Yani anti nifanye kila kitu.
Dole
Anti
kunyimwa maji, hata Mungu
Kwani inanyimwa kila
usinilipie fees.
mwenyewe.
Chakula.
jamaa,
siku? Kwani inanyimwa kila
Mama, unanyima
Kwa nini
siku?
chakula.
unamnyima mtoto chakula?
How?
mmepanic,
My dear, mpaka huyu dada amenitafuta, ina maana ni
Tatizo nyie mmepani.
mmepanic,
Lili, Lili, Lili,
kesi nzito.
mmepanic.
Kwa hiyo tafadhali Duli, naomba
sikiliza.
Ano jamani, swala hilo sio lenu.
endelea kuongea. Chakula?
Chakula unamnyimaje kijana wako?
Ah, hiki.
Umemzaa mwenyewe unamnyima chakula?
Lili, Lili, naomba nisikilize.
How? Why?
Adhabu gani hiyo?
Ah.
Lili, naomba nisikilize.
Sawa mama, nakusikiliza.
Na nasikitika kusema umepanic.
Ndio nimepanic.
Ni hivi. Aliyeandika message ameandika mama kama kwanza yeye kama yeye, halafu mama ameficha chakula, amemfichia mwenzao.
Yeye kama yeye.
Na hii sio tabia ya mara ya kwanza wala ya pili jamani.
Ngoja nikwambie,
It's not a first incident.
Sasa inawezekana hiyo sio message, basi umekuja na maelezo.
inawezekana chakula, the main food iko jikoni, lakini kuna kile kikitu cha tunu kile
Anti sadaka, anti
Auntie,
ambacho
sadaka, hapana, anti sadaka haikuzungumziwa hivyo.
chakula. Auntie, mbona unatetea? Ah.
Una busara sana anti yangu, una busara, lakini kwa hapo sio Kweli lilikuwa ni hivi kwamba
Jamani.
Thank you.
watoto wanafika nyumbani hawakuti chakula, na chakula anakula kijana mdogo wa katikati, kwa sababu amefichiwa na chakula kilikuwepo, pengine kimepikwa na watu washakula, wamemaliza chakula, wale waliorudi hawajakuta chakula, chakula kimewekwa.
Thank you. Wa katikati, yes. Wamemaliza auntie. Thank you.
Nyie mna exaggerate story.
Alafu eti wewe unakuja, mama anakuita chumbani, njoo njoo njoo,
Anti Sadaka,
Kwa adhabu gani
anakuletea chakula.
basi tulieni,
mtoto wako
Hebu
tulieni.
sawa,
msikilizeni mzee
Ah.
ngoja tumsikilize mzee mzima bwana.
mzima hapa. Msikilizeni mzee mzima.
Hizi tabia mlizonazo, kama mimi ningelikuwa ni mzazi, ni
Mnaumiza.
Na nyie chakula mpewi.
mojawapo kati ya tabia za kutopewa chakula.
Ah.
Hata kidini
Na nyie chakula
Sawa.
Kwa
Ah.
kwetu
sababu
mpewi.
inazungumza ujue.
Yeah.
kubishana, sio kubishana kusikokuwa na sababu, yaani umepaniki ni sehemu ambayo unaona kuna tatizo hapa.
Sawa.
Umepaniki nini? Yaani Duli ulivyokuwa ukizungumza Duli au ulivyokuwa ukizungumza inaonekana umeshai kunyimwa siku si nyingi sana.
Hapana, kidini
Oh.
Inawauma, inawauma.
iko hivi. Lili, kidini iko hivi.
Mhm.
Hata Mtume kuna story imesikia Mtume.
Inakuuma wewe.
Naye hata story ya Mtume imesikia.
Mara umeenda kwenye misahafu sasa.
Kuna wakati kuna wakati kulikuwa anakuwa anataka kugawa maji.
Mm.
Kugawa maji kwa kawaida unapotakiwa kugawa maji unagawa upande wa
Anza upande wa kulia.
unagawa upande wa kulia kwenda kushoto.
Kulia. Kushoto. Yeah.
Sawa eh? Lakini kwa pia hata kama upande wa kulia kushoto, hata kama mtoto amekaa upande wa kushoto, wakubwa wapo kulia, basi unamwanza mtoto.
Amina. Mtoto ndio kwanza.
Kumwanza mtoto.
Mm.
Lakini sasa kama mtu mzima tayari una kazi, unaenda unafanya kazini.
Alafu ni mama. Mimi sijali angekuwa mtu mwingine.
Unafanya kazi, mmeenda kazini. Huyu mtoto mdogo maskini ya Mungu ametoka shuleni, pengine anarudi nyumbani, amefika nyumbani, kwa nini asipate chakula?
Si imesemekana wanafanya kazi.
Wewe mtu mzima unafanya kazi, sasa unafanya kazi, wajihudumie wenyewe.
Ndio maana nimwambia wao wamepaniki, kuna tatizo wanalo.
Sio tatizo anko. Yaani
Hebu
Watakuwa wale wana tatizo.
mtamu.
Lilian, na
Sikilizeni niwaambie.
Mimi mpaka kichwa kinauma.
Lilian, hebu naomba niwaambie kitu kimoja. Naomba mfano mmoja rahisi sana. Unapokuwa na mtoto Lilian mdogo,
Mhm. Mhm.
Ndio.
una mtoto mdogo,
Ndio.
mko Kigamboni, mnatakiwa kuvuka huku ng'ambo baada ya siku mbili. Mnatakiwa kuja ng'ambo huku baada ya siku
Ndio.
Ndio.
na mko Kigamboni, lakini wote mna malaria.
Sawa sawa.
Na sasa hivi kuna dozi ya malaria mseto, unamtosha mtu mmoja, atakunywa nani?
Mseto. Mtoto.
Atakunywa mtoto wangu wa mwisho, yule mdogo kuliko wote.
Basi naomba niwaambie kitu kimoja wa mwisho.
Mdogo kuliko wote.
Nimesema mko wawili, wewe na mtoto.
Nitampa mtoto wangu of course.
Sasa wewe humpendi mtoto, ni ngumu sana kunielewa, lakini wewe ndio humpendi mtoto, kwa sababu ni dhahiri kwamba unakufa wewe na mtoto.
Nani atamlea au wewe ukifa?
Kwa sababu ili kweli, kama kweli unampenda mtoto wako, kunywa wewe kwanza dawa ya malaria, upone, ubebe mtoto mgongoni, umpeleke hospitali. Kitakachotokea akinywa mtoto atapona, lakini wewe utakuwa huna nguvu tena ya kwenda hospitali, na mtoto wewe anakutegemea, ni lazima afe.
Una nguvu.
Kwa hiyo mnakufa wote.
Sasa huo mfano sawa baba. Huo mfano mimi siuelewi.
Nimejaribu kuweka mfano ili nikupate vizuri unielewe.
Mimi sijauelewa na kunyima na chakula.
Najua huwezi kunielewa.
Mimi kwa kweli na chakula
Huwezi kunielewa kwa sababu wewe
Huyu kaelewa.
Mzeoni twende kwenye watoto wawili kutopewa chakula
ndio nasema
Twende kwenye chakula.
mmoja na yule pale.
Mimi sikiliza
Maana mzeoni hapo
Yaani wewe mambo ya
niwaambie.
huko kwenye mambo ya busara utatushinda mzee.
malaria si nini
nilitaka kuweka wazi hiyo kwamba
Huko unakwenda kushinda mzee wangu.
Kwa kweli
Kwenye masuala ya busara unaenda kushinda mzeoni.
unapoweza kunywa dawa, lengo langu ni kwamba
wewe usiende kwenye busara utatupiga bao.
Kwenye busara utatushinda.
Wewe ongelea mambo ya
Maneno ya
tusishindane.
chakula, chakula wewe umemnyima mtoto.
busara hayo utatushinda. Mwisho wa siku utashinda.
Lilian Mwasha,
Hapo shortcut hapo unatumia
Lengo
Lilian Mwasha.
shortcut.
langu unapomnyima mtoto tiba, unajitibu wewe, lakini kwa manufaa ya mtoto, sio ukatili.
Ehe.
Basi ni sawa sawa, hata yule mama sio katili.
Kumnyima mtoto, kumnyima chakula, sikiliza, kumnyima chakula Duli, nisikilize vizuri, kumnyima chakula Duli, mimi kama ningekuwa babake,
Kwa kumsaidia.
Kwa kumtia adabu.
kwa sababu ya kurudi saa 8 usiku na kuruka ukuta,
Hamna adabu
Mhm.
alale na njaa.
ya chakula.
Tumerudi watatu.
Chakula nasema nisikilize, usipaniki sasa.
Tumerudi watatu. Wote tumeruka ukuta. Kwa nini Sawa.
Kumnyima chakula Duli kwa sababu amerudi saa 8, na mimi kama mzazi wake nataka awahi kurudi nyumbani, ale chakula nyumbani, awe na mazoea ya kuwahi kulala nyumbani, namfundisha tabia njema.
Hapana, hamna cha tabia njema.
Potelea mbali, kama ni mtoto wangu nitamnyosha tumbo mpaka ajue uwajibu wa kuwahi kurudi nyumbani.
Hayo sio mapenzi.
Sio mapenzi.
Sasa mapenzi ni kumwacha tu,
Mapenzi
Mapenzi ni
ni kumpa
haya,
kumpa chakula.
chakula.
mapenzi
Lili,
Eh?
Mpe chakula mkanye.
Lili, sikiliza nikwambie.
Endeleeni basi na mambo yenu haya.
Tukirudi kwenye hiyo scenario ya hiyo message, by the way naomba tumalize na message ili tuongelee mambo mengine, kwa sababu kwenye haya malezi ya upendeleo yako kuna mambo ya aina nyingi. Kwenye hiyo message wangekuwa wamedadavua wakasema ni wa umri gani, tungeweza tukaona kama okay, sikiliza, kama ni above 25 lazima kuna reasons
Wanafanya kazi, kwa hiyo bwana ni above 25.
Kuna jambo tu hapo bwana.
behind. Yaani sisi wazazi tunaelewa kabisa watoto wetu na jinsi ya kuwahandle na jinsi ya kuwatreat.
Hivi yote yanafanya kazi kama moja, kama yote hayaleti, kama ni mmoja tu analeta mshahara, mengine hayaleti mshahara, ananywea pombe.
Ingekuwa ni wale watoto.
Na sitakupa wewe ambaye unaleta
Hii
You guys are
mshahara.
upendeleo huo.
parents. Huo ni upendeleo. Kwa hiyo ni kwa
Nyewe wazee nyewe ni
yaani wewe ule
sababu mnatoa hela.
wapendeleo.
chips huko, alafu mshahara mwenzio ndio unatumia kwa nyumbani uje kula chakula.
Sikiliza Lili. Sikiliza Lili ni kwa.
Sasa uzazi wa aina gani huu jamani?
Sasa jamani, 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 jamani.
Tunaelekea wapi sisi jamani na uzazi?
Sikiliza basi Duli na Lili.
Kunyimana chakula tena jamani.
Hivi hapa lengo ni kusaidia au kubomoa?
Hey, eti kwa sababu mnaleta mshahara basi ndio nipe chakula.
Lili sikiliza.
Lili,
Hapa unajua lengo ni kusaidia.
Nyinyi mnasaidia nini?
Kama tuko hapa kwa ajili ya kusaidia, tufanye kusaidia.
Sawa. Sawa mama.
tuongee vitu vya ukweli.
Ingekuwa ni wale watoto tusivae sana hisia na kuvaa uhalisia wa mtu ambako background au kilichotokea hatukijui exactly.
Na tukijui
Devota, naomba nikuulize kitu samahani.
Ehe.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Una watoto watatu. Unaweza kumpa chakula mmoja mwingine ukawanyima?
Ndo ninaelekea huko sasa, ungenisikiliza.
Naomba nijibu kwanza.
Anajibu, Devota jibu.
Naomba
Mjibu, mjibu, mjibu.
Naomba nijibu kwanza.
mnisikilize.
Naomba nijibu.
Jibu
Unaweza?
Ninaweza
Upendo.
Unaweza?
nikamnyima. Sikiliza nikwambie.
Unaweza kunyima? Unaweza kunyima watoto wako chakula?
Ninaweza nikamnyima kulingana. Sikiliza sasa nikwambie.
Usimkaripie basi.
Ninaweza kumnyima kulingana na kosa
Yole mimi sijamkaribia.
Unamkaripia, usimpokee.
alilolifanya. Ninaweza kumnyima kulingana na umri wake.
Mwache ampe.
Umeshaona? Mimi watoto wangu ni wadogo by the way. Kwa sasa hivi siwezi nikawanyima chakula. Ni wadogo sana. Nikisema ninawanyima chakula na huku hawajajielewa, nitakuwa nafanya ukatili.
Ina maana wewe unalea, unawapenda watoto wakiwa wadogo tu.
Nawapenda, ndio
Wakikua ndio utawanyima chakula eh?
wakikuwa wanatiwa adabu.
tusikilizane basi. Sikilizani niwaambie, kuna kitu kinaitwa reward and punishment. Mmeshasikia eh? Kuna kitu kinaitwa
Haya, yani Sadaka, muonekano
Hao wana
reward.
wako na unachokiongea vifanani. Yaani muonekano wako ni wa busara.
Nisikilizeni basi. Mnajua tunafundisha jamii eh?
na ana busara sana umama.
Yaani Duli,
Unajua tunafundisha jamii alafu watu wanatuangalia.
Yaani
Kwa hiyo
ngoja Duli, Devota, ngoja niongee na Duli. Duli, unajua bahati mbaya duniani watu tunapenda kusikia mazuri yanayofurahisha roho yetu.
Na sio roho yetu tu, hadi Mungu anapenda akiona mazuri
Sisi hapa
Wewe, Mungu is not fair
tunayofanya.
tunachokiongea,
sometimes, you know.
Hamna, sio kweli.
sikiliza, Duli, tunachokiongea hapa ni ambacho hata Mungu anapenda. Ni hivi, kama mtoto hausimami kwenye majukumu yako, usitegemee upendeleo kutoka kwa mzazi.
My dear auntie.
Mimi kama mzazi natakiwa nikukuze ukiwa upright.
Ulimzalia nini ili ateseke?
Auntie, naomba nikuulize swali. Samanini, naomba samani auntie, naomba nikuulize.
Ili umnyime chakula?
Naomba
Auntie, nakuomba, niruhusu nikuulize.
Hebu mwache bwana.
Isn't it my right for my mother to love me? Yani sio
It's your right.
It's your right.
right kwa mama yangu kunipenda mpaka najisikia kulia.
It's your right. It's your right.
Sio right kwa mama yangu kunipenda.
Haki yako.
Na Lili
It's your right.
Kwa tabia
ni
Kama ni right mama.
gani? Kwa tabia gani?
No, naomba nikatishe. Kwa sababu mnaongea mengi hapa mpaka nitalia.
Maana tunajua
Naomba ni okay. Kwa kama ni right ya mama yangu kunipenda, nikipata kazi, eti nisipompa mama yangu mshahara, hao wengine wanatoa mshahara, nikitoka wengine wapewe chakula, mimi nisipewe kwa sababu sijatoa.
Huyu mzee huyu.
Lili, Lili ni
Upendo ni kitu gani auntie?
Hatujaongelea
hivi.
Upendo sio ni kupenda.
upendo hapo, tumeongelea
No, because
Lili,
upendeleo. Unajua kuna
Kwanza familia kwa familia,
it's about love.
Lili sikiliza.
Mama, ukianza kumtetea mtoto na jamani, jamani,
anayefanya kazi inabidi asaidie na wenzie.
Lili sikiliza, sikiliza.
jamani. Yaani mpaka najisikia kulia, I'm
hasaidii sasa.
Lili
telling you.
Huyu anayefanya kazi hasaidii.
sikiliza, ni hivi. Na ninapokunyima chakula sina maana sikupendi.
kama kunyimwa chakula
Naitwa Lilian Mwasha, kipindi kinaitwa Women Matters. Asante kwa kuangalia. Nilikuwa na Dully Sykes, Devota Kimei, Auntie Sadaka na Onni Sigalla.
afunge.
Tunaomba radhi sana kama tumewakwaza, lakini ni vitu ambavyo tunavifuatilia na tunavishughulikia. Tuko Moyo Kitchen and Bar. Thank you so much for everybody who's watching. Follow us on Instagram, Facebook and everywhere else. Mungu akubariki sana. Mama, acha roho mbaya. Mpe adhabu mtoto wako yoyote ile, lakini sio chakula. This is Women Matters with Lilian Mwasha. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.